Bodi ya ligi na TFF kama kuna bingwa wanamwandaa, na kama sio bingwa kumwandaa basi watu wagawane vikombe kwa nguvu.
Na mtazamaji, zikiwa dakika chache kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars, kila kitu kimeshafanyika, tumesikia wakizungumza makocha, wachezaji, na sasa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba MCHOME, yeye anaizungumziaje fainali hii ambayo inaonekana joto linapanda na kushuka kwelikweli, dakika chache katika uwanja wa pale kwa Manyara, Simba dhidi ya Singida Black Stars?
Na before niliwahi kuambia msimu kama ligi itaenda kihalali tutaambulia medali tu za shirikisho.
Kama ligi itaenda kihalali,
Yaani kama watu watachezesha faulo faulo, njano njano, redi redi, umeelewa? Penati penati, tungeambulia tu medali ya CAF. Lakini ukiangalia bana, bodi ya ligi na TFF kama kuna bingwa wanamwandaa, na kama sio bingwa kumwandaa basi watu wagawane vikombe kwa nguvu.
Kwa mantikio unavyoona kabisa kwamba Simba anaandaliwa kuwa bingwa.
Kuna ubingwa ambao tunapepewa kwa sababu ukizingatia baadhi ya maamuzi yanayoamuliwa na waamuzi wa michezo na matamko yanayotolewa na viongozi, unakuja kugundua kabisa kabisa kuna upangaji wa matokeo, kwa sababu juzi tumecheza na Singida Black Stars, sisi kama malastiboni wa ligi sasa hivi tunalelewa vizuri lastiboni, yani tunalishwa vizuri.
Mnakula vizuri, mnaishi vizuri.
Nadhani maamuzi ya refa kila mmoja aliyaona.
Elisasi unamzungumzia.
Elisasina kila mmoja alilalamika, so mimi hadi mashabiki wa Simba wengine walisema hapana, hapa tunakuelekea sio kuzuri, sio, unanielewa? Cha ajabu rais wa TFF bosi wetu Wallace Karia anatoka anapongeza kwamba chama cha waamuzi kinafanya kazi nzuri. Sasa kazi nzuri, ukiangalia ile kazi inayofanywa uwanjani, unanielewa, na pongezi zinavyoenda, unakuja kugundua kwamba hapa kuna maandalizi maalum Yanaendelea.
yanaendelea.
Na ukizingatia kipindi game ya kwanza ya Singida Black Stars tunacheza nao, Mguto alikuwa juu, mwenyekiti wa bodi, si ndio? Alivyokuwa juu, yale yanayoendelea pale aliyaona. Jonathan Sowah anapigwa machupa, anasumbuliwa na mashabiki, unanielewa? Haya, refa anaamua yale maamuzi, lakini anashuka chini, anazungumzia zake masuala ya dabi, hana habari.
Maanake wanaitaka dabi zaidi.
Dabi ipo nini na nini. Kwa hiyo ina maana wale wanaenda pale kukamilisha ajenda zao kwamba nikishuka tazungumzia dabi. No matter watu watauana uwanjani, hawezi kukemea. Kwa hiyo unakuja kugundua vile vinavyoendelea, hata umchukue Barcelona huyu wa moto umpe na Simba tunashinda
Simba anaweza akampiga hata Barcelona,
hata goli 5, kwa sababu una shida gani wakati refa yupo?
Lakini manake waamuzi wakiwa wa ndani ya nchi ya Tanzania.
Waamuzi wakiwa wa Bongo kwa kweli tunashinda. Unajua waamuzi wa Bongo wamekuwa ni aina ya waamuzi fulani ambao wanaamini wanachokifanya na hawabahatishi. Sasa unaangalia, je, wanachokifanya ni haki? Ukiona waamuzi wanakosea, basi ujue wanakosea katika usahihi wao.
Miongoni mwa mchezo ambao tunakwenda kutazama muda mchache kuanzia hivi sasa, inasemekana kwamba Ahmed Arajiga kuna uwezekano mkubwa anakuwa mwamuzi katika mchezo wa leo hii. Unadhani aina ya mwamuzi kama Arajiga inaweza kapelekea mchezo kuwa mzuri zaidi ndani ya uwanja na bingwa akapatikana na mshindi akapanda kihalali kwenda fainali?
Unajua shida sio Arajiga. Arajiga ni refa bora kabisa na maamuzi atakayotoka leo, mimi Arajiga siwezi kumlaumu. Iko hivi, hii ligi ilipofikia sasa hivi, tukicheza sisi Simba, si ndio? Hata atoke malaika atapewa tu maelekezo. Yaani iko hivi, Arajiga ni refa mzuri sana. Na Arajiga akisema atumie kiwango chake kuamua huu mchezo, Simba hatushindi. Kwa sababu Singida wako bora pande nyingi, wanajilinda vizuri, wanashambulia vizuri, wanapiga counter, wanatembea. Na Simba tukicheza na timu yenye spidi wanatufunga. Muda wote wanatubabua.
Kwa mfano saizi dabi ikapigwa, uamuzi wake wa fair, huioni Simba hataki kupata matokeo kwa Yanga?
Hapana, bado sana, bado. Lakini kwenye mchezo wa leo kwa upande wangu mimi MCHOME, sina imani na Arajiga. Na ndio maana unaniona sijaenda Manyara.
Kwa sababu huna imani?
Sina imani na Arajiga katika mechi ya leo.
Sasa baada ya kumfurahia tena huna imani nao, wakati wewe ndio timu yako unasema mnabeba marastiboni.
Yaani kwa hivi, mimi nilichokuwa nakipigania since day one ni Simba tuwe na kikosi bora, tuwe na wachezaji ambao wanaweza wakadeliver furaha kwa mashabiki.
Lakini unakuja kugundua mtu anayetoa burudani kwa mashabiki ni refa. Yaani this time shabiki wa Simba akianza kumzungumzia refa ndio unamuona anatabasamu. Sijui unanielewa? Yaani anajisikia raha kumzungumzia refa wa mchezo. Utasikia yule, yaani hata msemaji badala ya kuzungumzia akina Mpanzu, akina Ahoua, unaona interview nzima anamzungumzia refa kwa kumsifia. Tafsiri yake ni nini? Refa anafanya kazi nzuri na kubwa kuliko wachezaji. Sasa mimi lengo langu lilikuwa sio hilo. Lengo langu mimi tuandae timu tishio. Kama saizi Singida anatetemeka kukutana na Simba. So Singida anatetemeka kukutana na refa. Yaani sasa hivi pressure ya Singida ni kwa mwamuzi, sio kwenye timu. Sio, unanielewa? Yaani mwamuzi wa leo sio atachezesha nani. Lakini zamani Simba kwa ukipangwa nayo unawaza leo Simba itaanza kikosi gani? Anakuja nani? Anaanza Bwalya, anaanza Chama. Sio, unanielewa?
Simba ya moto hiyo.
Simba ya moto, anaanza Sakho, anaanza Kagere au Mugaru. Yaani kuna vyuma vikiingia unasema kudadadeki.
Achomoki.
Sasa leo hii unapangwa na Simba, watu wanakaa chini wanaangalia leo kibendera wa kiume wa kike. Kila mechi ya Simba lazima kibendera mwanamke. Kama una D mbili huwezi kuelewa.
Nyota yenu nzuri na warembo.
Na wanawake. Wanawake ambao kwenye mitihani pale TFF wote walifeli. Hamna mwanamke hata mmoja aliyefaulu mtihani.
Waamuzi
Sasa kinachosababisha wapate nafasi ni gender equality. Kwamba tuonekane tuna usawa.
Bwana MCHOME, ukiachilia mbali na huo mchezo wa Simba, tunaona mpaka hivi sasa bado dabi inakuwa maneno mengi sana. Kwa mantiki yako wewe unatamani kuiona dabi ikichezwa au utamani kuona dabi ikichezwa?
Yaani mimi ni mtu wa soka ndugu yangu. Natamani mpira wetu uwe unaendelea. Yaani umetoka hatua hii uende hatua nyingine. Mimi natamani dabi ichezwe kwa sababu natamani bingwa apatikane kihalali, lakini shida ni hao maamuzi. Yanga anaweza kawa bora sana uwanjani, mwamuzi akiwa upande, yaani mwamuzi akija kwa maelekezo, Yanga anafungwa. Hiyo moja. Mbili, Yanga wametoa condition zao nyepesi tu, mbona simple bana. Sisi hatujagomea mchezo, tunachotaka kujua kwa nini dabi ya kwanza iliahirishwa na kwa nini bodi ya ligi hawataki kutoa majibu. Watu waseme tu simple bana, Che Malone alikuwa mgonjwa, Musa Pimpin Kamara alikuwa mgonjwa, tukaona dabi itapoteza mvuto, Mtawafunga goli nyingi tukailisha.
Mtawafunga.
Mbona simple? Kwa hiyo tunaomba wachezaji wao wamepona, njoni mcheze. Simple.
Kwa engineer ataitisha press kwamba jamani tunacheza dabi.
Yeye sasa hapo ndo maamuzi yake. Lakini nadhani Yanga kama wangepewa sababu, Yanga sio wakorofi kiasi.
Kwani ugumu uko wapi kutoa sababu?
Ugumu sababu ni za uongo. Yaani shida iko hivi, hatua iliyofikia sababu za kuahirishwa dabi watu washazijua. Sasa wewe unakuja kunidanganya mimi kwa njia gani? Ukisema kuna viashiria vya rushwa, nani ametoa rushwa, utaomba ushahidi. Umeelewa? Ukiambiwa kuna vurugu, utaulizwa nani kapeleka vurugu, au mabaunsa wa Yanga walozuia gari ni wakina nani?
Hivi hawajatajwa mpaka leo.
Umemtaja unaona.
Wanawahisi.
Wanawahisi. Kwa hiyo sasa sababu hazipo. Mimi nachokiomba tu, wananchi ni watu wa mpira. Hii haki ya kugoma ni ya kwao, lakini wangecheza.
Unatamani Yanga wacheze?
Mimi natamani dabi ipigwe, ligi ishe, bingwa bingwa, maisha yaendelee. Kuna maisha baada ya leo.
Unamuona kama dabi ikipigwa naye anachukua matokeo?
Kama unajua shida ya Bongo ni kitu kimoja. Shida ipo kwa marefa. Marefa wamekuwa ni watu wanafanya kazi kwa maelekezo. Sio, unanielewa? Lakini kama marefa wangekuwa wanatambua zile sheria zao, wanalinda heshima zao, heshima ya ligi, bro, Simba tungekuwa nafasi ya 5 saizi. Kuna zaidi ya alama 15 tumepewa na marefa. Ukiangalia mechi ya Pamba, mechi ya Mashujaa home and away point 9 hizo. Ukiangalia mechi ya Singida home and away point 6, 15 hizo. Sio, unanielewa? Haya, mechi ya Namungo refa anatoa kadi hivi. Sio, unanielewa? Sababu za red card.
Wanasema kama katoa mapanga.
Haya, sababu za red card hazijulikani. Refa anaambiwa oh, ile red card imefutwa, sababu haijulikani. Refa amehukumiwa. Jeff Smart ndio alikuja akachezesha game nyingine pale KMC. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba wale marefa wanaelekezwa na wanaambiwa kabisa, wewe hata ukifanya sisi tutakulinda. Kwa sababu refa aliyehukumu mchezo kimakosa lazima adhibiwe. Lakini marefa wote waliofanya makosa hamna aliyeadhibiwa.
Wote wanakula bata tu.
Wote wanakula bata tu bana, fresh fresh, gwala gwala, maisha yanaendelea.
Bwana, umesikia tetesi kwamba Ikangalombo ana uwezekano mkubwa kutolewa kwa mkopo. Yanga walifeli wapi kwa Ikangalombo?
Unajua Yanga target yao ilikuwa sio Ikangalombo. Yanga target yao ilikuwa Elie Mpanzu Nkibisawala. Lakini Elie Mpanzu ikionekana hayuko fiti. Sio, unanielewa? Ambaye kipindi kile Yanga alikuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Wakapiga hesabu. Tumchukue huyu ambaye tukamkuze fitness au tumchukue huyu aliye fit. Wakasema si target yetu ni Mpanzu, akaambia sikiliza, kuna timu inamtaka kwa mkopo ambayo ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo Mpanzu akatolewa mkopo wa miezi 6 Na Simba.
na Simba.
Kwamba lengo ya Yanga aende akakuze fitness and then baadaye wamchukue tena. Sasa ikaonekana Ikangalombo amekuja yeye amefeli. Yaani Ikangalombo pale Yanga hajafaulu. Yaani amefeli kwa performance ya Yanga ninavyojua mimi. Si ndio? Mawinga wa Yanga walivyo, Ikangalombo kabuma. Na sidhani kama Yanga watamvumilia.
Sikia kwa mkopo.